Kiongozi mkuu wa Chechnya Ramzan Kadyrov aliwahi kusema kwamba wanafikiria kumwongeza muda wa kutawala rais wa sasa wa Urusi Vladimir Putin ili aweze kutimiza malengo yake. Urusi ina serikali ambayo ni ya shirikisho. Serikali hiyo inakuwa ina majimbo 21 ikiwemo Chechnya. Chechnya inaongozwa na Ramzan Kadyrov ambaye alitoa kauli hiyo. Vladimir Putin amekuwa akiongoza Urusi kwa zaidi ya miongo miwili, akipitia vipindi tofauti vya kuwa waziri mkuu na rais. Kwa hivi sasa yeye ndiye rais wa Urusi. Vladimir Putin ndiye mtu mwenye ushawishi zaidi duniani, akiwapiku watu wengine wote. Anasifika sana kwa mambo makubwa aliyoifanyia Urusi, ikiwemo mageuzi ya kiuchumi na ya kijeshi. Uongozi wake umekuwa ukipata changamoto kutoka ndani ya wananchi wengine na wapinzani wake, lakini anatarajiwa kuendelea kuwa mtu mwenye kuiongoza Urusi kwa muda mrefu sana kutokana na kuungwa mkono na viongozi wengine wa majimbo. Hali hii ya kiongozi mmoja kuweza kuiongoza nchi kwa muda mrefu imekuwa ikijitokeza hata katika nchi za magharibi ambazo zimepiga hatua sana katika demokrasia. Kwa mfano, Ujerumani imekuwa ikiongozwa na Kansela Angela Merkel tangu mwaka 2005. Hii imemwezesha Angela Merkel kutimiza malengo yake kwa muda wote huo, na amekuwa akiendelea kuchaguliwa na wananchi na wananchi hawajamchoka kwa muda wote huo. Leo kupitia video hii Vita ni Amani, tutaangazia ni kwa namna gani kutoweka kikomo kwa rais au viongozi wa Afrika kutafaa katika kuweza kutatua changamoto zinazoikabili bara la Afrika. Tuanze. Aliyekuwa rais wa Libya marehemu Muammar Gaddafi aliingia madarakani mwaka 1969 akifanya mapinduzi ya kijeshi. Gaddafi aliongoza Libya hadi mwaka 2011 naye alipopinduliwa kijeshi na akauawa. Mafanikio makubwa kabisa ya Muammar Gaddafi ilikuwa ni kuitoa Libya katika wimbi kubwa la umaskini kipindi alipoingia madarakani mwaka 1969 na kuifanya Libya kuwa nchi yenye uchumi mkubwa zaidi Afrika. Muammar Gaddafi alikuwa na lengo la kuiunganisha Afrika ili iwe nchi moja, lakini Gaddafi alikufa akiwa hajaweza kutimiza lengo hilo. Muammar Gaddafi alipinduliwa katika kipindi ambacho kulishuhudiwa maandamano makubwa katika nchi za Kiarabu, hali iliyopelekea viongozi wengine wakiwemo rais wa Misri na rais wa Tunisia kupinduliwa. Tangu mapinduzi ya Muammar Gaddafi mpaka leo hii, Libya imegeuka kuwa uwanja wa vita na imegeuka kuwa sehemu ya watu wanaotoroka Afrika kwenda nchi za Ulaya kuwa ndio njia kuu. Mwaka 2015 aliyekuwa rais wa Burundi marehemu Pierre Nkurunziza alijiongezea muhula mmoja katika uongozi wake. Hatua hiyo ilisababisha maandamano makubwa ambayo yalipelekea vifo vya watu 6,000. Viongozi wengi wa Afrika wamekuwa wakifanya mipango ya kujiongezea muda, lengo likiwa ni kubwa ni kwamba wanasema wanataka watimize malengo yao kwa nchi zao. Mifano michache ni pamoja na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Joseph Kabila wa Kongo na aliyekuwa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe. Hawa wote walikuwa wakijiongezea muda na hatua hizo zilikuwa zikipingwa na raia wengine na wapinzani, na wapinzani wamekuwa wakichukuliwa hatua, kwani kitendo hicho kilikuwa kinaonekana moja kwa moja ni kukiuka katiba ya nchi. Kwa upande wa Rwanda, rais wa sasa wa nchi hiyo Paul Kagame alifanikiwa kuwashawishi wananchi kuleta mabadiliko ya kikatiba ambayo yatamwezesha yeye kuweza kuiongoza nchi hiyo hadi mwaka 2034. Paul Kagame amekuwa akilaumiwa kwa mambo mengi kuhusu kukandamiza demokrasia nchini kwake, lakini aliweza kuwashawishi wananchi kupiga kura ya ndio katika mabadiliko hayo ya katiba ambayo yamemwezesha yeye kuendelea kuwa rais kwa muda mrefu sana. Kupitia mabadiliko hayo, uchaguzi utakuwa ukifanyika na wananchi watakuwa wakiamua kama wanataka kuendelea na Rais Kagame au wachague mtu mwingine wa upinzani. Kitendo cha kumpa rais uhuru kikatiba ambao utamwezesha kuendelea kuongoza nchi kinampa uwezo Yeye kuweza kutimiza malengo yake kwa taifa lake. Kiongozi anaweza kukutana na changamoto katika kipindi chake cha uongozi ambazo zinaweza kumzuia kutimiza malengo yake. Kwa mfano, rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na lengo la kuhamishia makao makuu ya nchi ya Tanzania Dodoma, na pia alikuwa na lengo la kujenga bwawa kubwa la umeme, ambalo mambo hayo yote hayajatimia mpaka leo hii, miaka 50 ndio yamekuja kutimizwa leo hii baada ya miaka karibu 50. Hivyo kumpa rais uhuru wa kuendelea kuongoza kikatiba kutamwezesha yeye kuweza kutimiza malengo yake kwa taifa lake. Na pia hii itaondoa migogoro mingi ambayo imekuwa ikitokana na baadhi ya marais kutaka kujiongezea muhula kwa sababu tu muhula wao unakuwa umeisha. Sasa wanaona hawajaweza kutimiza malengo yao, sasa wanataka wajiongezee muhula, na wanakutana na changamoto za maandamano na kunatokea uvunjwaji wa haki za binadamu kwa sababu watu wanaona ni kitendo ambacho kinakuwa kinyume na katiba. Lakini kama kitendo hiki kitafanywa kiwe kinakubalika kikatiba, kitaweza kuondoa changamoto hizo zote, na pia kinampa uhuru wa kidemokrasia rais kuweza kuamua yeye mwenyewe kama anaona ni vema aendelee ili aweze kutimiza malengo yake. Hii haimaanishi kwamba eti kusiwe na uchaguzi. Hapana. Hii inamaanisha kwamba uchaguzi uendelee kuwepo ili wananchi waendelee kumtathmini rais wao kwa muda, kwa muhula huo waliompa mwanzo, na waweze kuangalia kama anafaa au hafai, basi wamweke mtu mwingine. Lakini impe chance na rais naye kuweza kuamua kama aendelee au asiendelee. Pia ni vema umri wa mtu kuweza kugombea urais uanzie miaka 60, kwani ni umri ambao ni wa utu uzima sana na unakuwa tayari umevuka ujana. Hii inawezesha kuondoa matatizo yanayotokana na changamoto za ujana, kwani vijana wengi hutaka kujikuza sana, hali ambayo inaweza ikapelekea uvunjwaji wa haki za binadamu na uonevu mkubwa katika nchi. Pia umri huu utasaidia kuweza kuzuia mtu kuweza kuongoza kwa muda mrefu sana, kwani tayari umri wake unakuwa umeshasogea sana, hali ambayo itakuwa ngumu kwa mtu kutaka kung'ang'ania madaraka kwa muda mrefu. Ni vema rais awe ndani ya chama, yaani si vema sana rais akawa mgombea binafsi. Hii itawezesha kuweza kumdhibiti mienendo ya rais. Kuna mifano mikubwa miwili ya marais wawili wa Afrika Kusini ambao ni Thabo Mbeki na Jacob Zuma, ambao waliweza kuondolewa na chama chao kwa sababu ya wao kukiuka maadili ya taifa. Pia ni vema uwepo utaratibu wa kumwondoa rais kikatiba muda wowote pale atakapoonekana amekiuka katiba ya nchi. Hii itawezesha kuweza kudhibiti mienendo mibovu ya marais wengi wa Afrika. Nchi za Afrika zijitahidi kukuza demokrasia kuanzia ngazi ya chini kabisa za uongozi. Demokrasia ni chanzo cha maendeleo, kwani inatoa mgawanyo mzuri wa utawala katika taifa zima. Hii inawezesha kufanya maamuzi ya haraka kwa taifa zima. Hivyo nchi za Afrika ambazo nyingi ni maskini ni lazima zikubali kukumbatia na kufuata misingi ya demokrasia ili ziweze kujinasua katika wimbi kubwa la umaskini linazokabiliana nazo. Asante kwa kusikiliza. Kama unapenda video kama hizi, usisahau kusubscribe na kulike, na pia uweze kucomment ili tuweze kujua nini unahitaji ili tuweze kuboresha zaidi. Asante.